Wa ana Aisha radhiallahu anha, malikaji annaha, kwamba Bibi Aisha dhakarati nara, aliutaja moto, au dhukirati naru, ulitajwa moto, fabakat Aisha akalia. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yubikiki, kipi kinachokulisha mwana Aisha? Fakalat dhukiratu naru, au amtume Mtume, dhakarta nara, we Mtume umetaja moto, fabakaitu, ndio nikalia. Faltadhkuruna ahlikum yawmal qiyama, faltadhkuruna ahlikum, je ni sawa? Fatadhkuru yawmal qiyama. Fakala ama fi thalatha mawali fala yudhkaru ahadun ahada inda almizani. Asema fakalat Aisha dhukirta nara, we Mtume uliutaja moto, fabakaitu, mimi nikalia. Faltadhkuruna ahlikum, je mtawataja watu wenu yaumal kiyama? Fakala ama fi thalathati mawadhi fala yudhkaru, ima sehemu tatu hawatotajwa, hatotaja ahadun yoyote, ahadan kumtaja mwingine yoyote, inda almizani, mbele za mizani, hata yaalamu akhafu mizanahu am athkal, mtu hatomtaja mwenzie mpaka ajue mizani zake ni nyepesi au ni nzito. Pia wainda likitabi, sehemu tatu na zamani za kupeka, hata yakula ha umukirau kitabia, njooni msome kitabu chenu, hata ya usome kitabu chako, hata yala mpaka ajue aina yaka kitabao, wapi kitatuka kitabu chake, afiyaminihi am fi shimalihi, hapo ndo ataweza kumtaja mwenzake. Umeelewa jamani? Mwanisikia? Lakini au min warai dharihi, au atapewa kitabu kwa nyuma mgongo. Pia waanisirati, na kwenye mtatago. Sasa umeelewa? Idha wudhiya, atakapowekwa baina dhaharai jahannam, kati ya migongo miwili ya jahannam. Wakali sehemu tatu hizo ndio baada ya kupita hizo mtu aweza akamtaja mwenzake, akamtaja ahli yake, mkewe, wanawe. Hadithi yetu biasha kwamba je, mtawataja ahli zenu? Mtu atakumbuka ahli zake kama wakumbuka kule. Wakali salatu wasalam, idha swara ahlul jannati ila aljannati, pindi watakaposiri watu wa peponi huko peponi, wa ahlun nari ila nar, na watu wa moto motoni, jia bil mauti, yataletwa mauti, hata yujala, mpaka atawekwa mauti baina aljannati wa nari, kati ya pepo na moto. Hata yujala, mpaka atawekwa mauti baina aljannati wa nari, kati ya pepo na moto. Thumma yudhbahu, kesha mauti yatachinjwa, semeka tena kwa sura ya kondoo, yatachinjwa mauti. Thumma yunadi munadi, kesha atalingana mwenye kulingana, atasema mwenye kulingana, ya ahla aljanna, ewe watu wa peponi, la maut, hapana kufa. Wa ya ahla nari, watu wa motoni, la maut, hapana kufa tena. Faazdada ahlul jannati faraha, watazidi watu wa peponi kufurahi. Faazdadu ahlul janna, watazidi watu wa peponi faraha ni kufurahi, ila fari, mpanye kufurahi kwao. Wazdadu ahli nari, watazidi watu wa motoni huzuna ni kuhuzunika, ila huzunihi, kwenye zaidi nyongeza ya kuhuzunika kwao kwa mwanzo. Wakala Rasulullah sallallahu, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ahlul jannati 20 wa mi'atu, sawa, watu wa peponi ni 120. 80 min hadhihi al-umma, sawa, 80 kutoka katika umma tu, wa 40 min sairi al-umam, na 40 ni kutoka katika umma mwingine. Au nimekosea hesabu? Ni sawa? Haya. Wakale salatu wasalam, kwa umati Muhammad una watu wangapi? 80 kama ni makundi. Nyuma nyingine zote 40. Kwa sisi tuna nafasi kubwa kwenda peponi, twajitia tabu wenyewe tu, subhanallah. Mungu atuongoze, Mungu atuafikishe. Wakale salatu wasalam, la muara, sijaona kali jannati, kama vile pepo, na matwalibuha, amelala mwenye kuitafuta pepo, sawa, wala kanari, wala sijaona kama vile moto, na maharibuha, amelala mwenye kukimbia moto. Vitu vya ajabu, mwanaelewa. Lakini wakale salatu wasalam, managhafa, mwenye kuogopa, adlaja, ataingia, wa man adlaja, na mwenye kuingia, balagha almanzila, atafika kwenye kambi yake. Ala inna silata Allah, hakika bidhaa ya Mwenyezi Mungu khalia, iko hali. Ala inna silata Allah, hakika bidhaa ya Mwenyezi Mungu aljanna, ni pepo, hamna kulala, ndo maana yake. Twende. Waka alayhi salatu wasalamu, ana awwalu nasi khuruja, mimi ni mtu wa mwanzo kabisa, mimi ni wa mwanzo wa watu khuruja, kutoka.
Ana awalu nasi, mimi ndo wa mwanzo wa watu, khurujan, kwa kutoka. Idha buithu, pindi wakifufuliwa. Wa ana kaiduhum, na mimi ni mwenye kuwakokota. Idha ufudu, umeelewa vizuri, pindi wakiwa ni wageni. Wa ana khatibuhum idha ansitu, mimi ndio nitakayewasemesha wao wa kwanza. Idha ansitu, watakapokuwa wanadamu wote wako kimya. Wa ana shafiu, mimi ndio mwombezi wao. Idha hubisu, wakati wakizuiliwa wana mwombezi. Wa ana mubashiruhum, na mimi ndio mwenye kuwapa bishara. Idha aisu, pindi watakapo nini kata tamaa. Sawa. Alkaramatu walmafatihu, karama na hizi funguo, yaumaidhin biadi, ziko mkononi mwangu. Waliwaul hamdi, na bendera ya shukurani, yaumaidhin biadi, iko mkononi mwangu. Nasema alkaramatu walmafatihu, karama na funguo, yaumaidhin, siku hiyo, biadi, zitakuwa mkononi mwangu. Waliwaul hamdi, na bendera ya shukurani, yaumaidhin, siku hiyo, biadi, itakuwa mkononi mwangu. Wa ana akramu waladi Adam, na mimi ndo mtukufu wa watoto wote wa Adam. Sawa. Ala rabbi, juu ya bwana wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Yatufu alayya, wanazunguka juu yangu mimi Muhammad, alfa khadim, watumishi 1000, kaannahum baydhun maknun, kana kwamba wao ni zuri, baydhu ni weupe, maknun wenye kuhifadhiwa vizuri, au luluun manshur, au ni lulu yenye kutapanywa. Sallallahu alayhi wasallam. Wazadahu fadla, na Mwenyezi Mungu amzidishie fadhila wa sharafa na utukufu, wa karama na karama, ladaihi, mbele zake. Hapo Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikie kuwafanyia kazi. Yanaogopesha, lakini kuogopa huku tubadilike. Sho kuoga, tumeogopa sote, kila mmoja kainamisha kichwa hapa, alafu jioni huo unajipensi uenda huko kwa mwana mwankileo sijui. Mungu atuhafidhi, Mungu atunusuru.